Terence Ken hajarudi kazini katika saloni yake ya kunyoa watu katika mji wa Oakland, jimbo la California, tangu katikati mwa mwezi Machi, wakati amri ya kufunga shughuli zote ili kudhibiti corona ilipoanza kutekelezwa. Hajajisajilisha apate msaada wa serikali kuu licha ya kuwa ameishiwa na mapato.
Actually, I called the bank, but they said that they were not accepting any more applications.
Nilipiga simu benki, lakini waliniambia kwamba hawapokei tena maombi ya msaada.
You know what I'm saying? So you don't really know exactly which way to go being a small business because it's not much information.
Hakika wapi hujui uende, wapi kuomba msaada. Hakuna habari za kutosha kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo.
Ken ana bahati, anamiliki nyumba, ana akiba kwenye benki na mke wake anafanya kazi kwenye duka la vyakula. Lakini Wamarekani weusi wameathiriwa sana kiuchumi na janga la corona. Asilimia 17 hawakuwa na ajira mwezi Aprili ikilinganishwa na asilimia 14 upande wa Wamarekani wazungu. Wamarekani weusi hawana uwezo wa kifedha kukidhi mahitaji yao kwa muda wa miezi mitatu, utafiti umeonyesha. Na wafanyabiashara wa Marekani weusi wasiokuwa na uhusiano na mabenki wamepata usumbufu kwa kuomba msaada kutoka serikali kuu, kama anavyosema Caroline Johnson kutoka kundi la utamaduni la East Oakland Black Culture Zone.
If you don't have a relationship and the underwriter's not as familiar with your spreadsheets because they saw it last month, it takes a little longer time to underwrite.
Ikiwa hauna uhusiano na wahusika na si rahisi kuelewa maandishi yako sababu waliyaona mwezi uliopita.
And even that little bit of time could be just enough to make you miss the opportunity because the funds might be gone.
Inachukua muda kidogo kufahamu, na hata wakati huo mdogo unaweza kufanya ukose fursa hiyo kwa sababu pesa zinakuwa zimekwisha.
So all those things stack up together.
Derek Johnson, mmiliki wa mgahawa wa Home of Chicken and Waffles huko Oakland, alifaulu kupata msaada wa pesa kutoka serikali kuu, lakini pesa hiyo ipo kwenye akaunti yake ya benki. Hadhani kwamba atatekeleza masharti ya kupata pesa hizo katika kipindi cha wiki 8, kwamba ataweza kuajiri asilimia 70 ya wafanyakazi anaohitaji. Ana wasiwasi juu ya wafanyakazi wake ambao wengi waliwahi kuwa wafungwa. Wengine wamepata kazi, lakini sio wote.
A large number of individuals in the communities in which I employ from, like I said, don't have internet, don't have access to internet.
Ni vipi watajiandikisha kuomba mafao ya kupoteza ajira?
So how do they apply for unemployment?
Vipi watapata taarifa kuhusu mambo yote hayo, kuhusu miradi inayoendelea?
How do they know about
Kwa Ken, kinyozi ni kugusa na kuondoka.
Year, but thank God that I am able to sustain for a little while, but I just don't know how long.
Namshukuru Mungu kuona bado naendelea na biashara yangu, lakini sijui nitaendelea hadi lini.
But we'll see how it goes.
Tutaangalia namna mambo yanavyoendelea.
I just keep praying. I keep, just try to keep a positive.
Naendelea kuomba Mungu, najaribu kuwa na mtazamo mzuri.
Patrick Nduwimana, VOA, Washington.